Na leo tutaongelea kuhusu kumjua Mungu. Na kumjua Mungu ni kujua upendo. Na kujua upendo ni kutoa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwanza nataka tu nianze nina watoto wawili, na mimi huwa sana sana napenda sana kutoa mfano, yani nina stories fulani nazipenda. Okay. Kwa hiyo kuna stories zingine mimi Mungu ananionyesha mambo mengi kwenye stories au kwenye maisha yangu. Nakuta kuna vitu vinatokea kwenye maisha yangu, alafu nakuta nasema mbona hiyo, wow, mbona Mungu anaongea kwenye hilo jambo. Kwa hiyo nikwambie nina watoto wawili wavulana. Mmoja anaitwa Rumisha, mwingine anaitwa Ndaishima. Namshukuru Mungu kwa hawa watoto wawili. Mungu akipenda tukipata wengine, haleluya, niombee tumpate huyo msichana. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kanisa. Amen, amen, amen. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuna watoto wawili, na hata Ndaishima atakwambia yeye ni mtoto wa pili, sio wa mwisho. Atakwambia kabisa, I am second born, I'm not the last born. Kwa hiyo hata wao imani yao Mungu aiwezeshe. Amen. Kwa hiyo leo ngoja nitoe example ya Ndaishima. Ndaishima yeye tangu alivyokuwa mwaka mmoja na nusu hivi, kuna blanket moja ambayo alikuwa anaipenda sana. Na hiyo blanket, ukijua hiyo blanket amekuwa nayo tangu akiwa na mwaka mmoja na nusu mpaka sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo blanket sasa nikwambie, miaka moja na nusu, yani Ndai ni kwamba yule mtu ambaye hahitaji kubembelezwa kabisa kulala. Kitu ambacho kinambembeleza ni hiyo blanket yake. Akikuwa kwenye sehemu ambayo anahitaji kulala, atachukua blanket yake na pia na kidole chake. Usimwambie nimemwambia, lakini amesema nisimwambie kuhusu kidole chake, lakini ana kidole chake anakipenda. Kwa hiyo anachukua hiyo blanket, anachukua kidole chake, anaenda kulala. Umeona? Hata kama akiumwa au akijisikia vibaya, anachukua hiyo blanket, anaiweka pembeni ya uso wake, analala, anapata faraja kwenye hiyo blanket. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna siku moja tulikuja kutembelea kabla hatujahama kabisa kuja hapa Tanzania. Tukaja kutembelea, tukawatembelea wazazi na tukaenda Moshi. Tulivyoenda Moshi kuna kitu ambacho tulisahau. Unajua tulisahau nini? Tulisahau blanketi. Tulisahau blanketi. Tulisahau blanketi na Ndaishima hakuamini. Yaani ni kama hamnipendi. Kama kweli mnanipenda, msingeacha hii blanketi. Yaani kabisa mmeacha hii blanketi. Sasa nakwambia, yani hata trip yetu ya Moshi ilibidi tuikate, tusikae kwa mle muda ambao tunatakiwa kukaa kwa sababu alikuwa hana hii blanket. Umeona? Sasa nikawa natafakari hicho kitu, nikawa natafakari nasema, jamani, hii blanket Ndai anavyoipenda nini? Mungu akaniambia, jamani, ingekuwa tunampenda yeye kama Ndai anavyopenda hii blanket, ingekuwa kitu kikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hii blanket ya Ndai ni kama comfort yake. Umeona? Ni kama kuna shida yoyote, yeye anakimbilia blanket yake. Kama kuna kitu chochote anataka rest, anakimbilia blanket yake. Ni kwamba kama hana hiyo blanket, anaililia hiyo blanket mpaka haipate. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi kama sisi, Mungu na yeye ni blanket yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni blanket yetu ambaye anatufariji kwenye muda ambao tunamhitaji atufariji. Mungu anatuweka tupate mapumziko au rest kwenye sehemu ambayo kuna turbulence au kuna storms au kuna vita. Yeye ndo anakuwa blanket ambayo tunahitaji, ambayo anatucover, na anatucover sisi ili atupe faraja, atupe amani, atupe upendo, atupe hivyo vitu vyote. Na tukiwa hivyo tunakuwa renewed na new strength ili tuende tupende watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Zephaniah inatuambia, na hii Zephaniah yani naipenda sana. Kama najua mnajua memory nani verse yangu ambazo nazipenda. Yoshua 1:9 na Zephaniah. Kama hujajua unajua leo. Haleluya. Zephaniah inatuambia hivi. Zephaniah 3:17. Mtu ambaye anayo naomba uisome kwa Kiswahili, nayo kwa Kiingereza. Zephaniah 3:17.
Ukisema umepata, sema nimepata. Kama umeipata, sema nimepata. Bado hamjaipata? Haleluya. Zefania 3:17. Ehe.
Katika mstari wa 17, Bwana Mungu wako yu katikati yako shujaa awezaye kuokoa.
Tatu.
Atakushangilia kwa furaha kuu, atakutuliza katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mungu. Zefania anasema kwamba Mungu yuko katikati yenu. Bwana Yesu asifiwe. Na yuko hapa kukuokoa. He's mighty to save, anasema. Na ana furaha, yani ana furaha kwa ajili yako wewe mwenyewe ulipo hapa. Wewe kama ulivyo, ana furaha. Sio furaha tu ya kawaida, ni kwamba anakuimbia wimbo wewe ulivyo hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. He says he will quiet you. Kuna version nyingine anasema he wraps, yani anafunika, anakufunika na upendo wake. Anakufunika na upendo wake. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anafurahi kwa kuimbia wewe with gladness. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio Mungu ambaye tunamserve leo. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Point ya kwanza nataka ujue kwamba God is for you. He's not against you. Praise the name of the Lord. Mungu yuko kwa ajili yako, hayuko against you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa sisi ni kwamba kuna saa zingine tunamuona Mungu, kuna sehemu ambayo tunamuona Mungu kama Mungu anakuja against us, au kuna vitu vinatokea, instead of kukimbilia kwa Yesu tunakuta sasa ndo tunaanza kumlaumu yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inabidi to change tunavyomuona Mungu, tunamuonaje? Kwa sababu ukimuona Mungu kama ni yule Mungu ambaye anakuja anasema, nitakupiga, nitakuchapa, nitakunini hivi, unakuja na perspective ya Mungu ambaye anakuja against you. Sio Mungu ambaye yuko na wewe. Na neno la Mungu anasema kwamba Mungu yuko na wewe. Joshua 1:9 anasema kwamba usiogope kwa sababu Mungu yuko na wewe sehemu yoyote ambayo unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu yoyote ambayo unaenda, yeye yuko na wewe. Yeye yuko na wewe kila siku, yuko na wewe. Kitu ambacho tunajua kwa mara nyingi ni kwamba hiyo perspective yetu ni kwamba shetani anapenda kuitumia hii ili tusimuone Mungu na upendo wa Mungu ulivyo katika maisha yetu. Praise the name of the Lord. Kwa I guess miaka ambayo ninayo sasa hivi, kuna saa zingine unakuta nikisoma, sio kwamba siwezi kusoma, nasoma tu, nasoma kawaida nini na nini. Lakini mume wangu yeye akaanza kuvaa miwani. Nikamwambia, mume wangu basi na mimi niangalie, nichukue hiyo miwani, niangalie ikoje, unaona. Sasa nilivyovaa hiyo miwani nikakuta maneno yani yako makubwa, yani yanaonekana. Yani miwani ilibadilisha muonekano wa maneno ambayo nayaona. Nilikuwa nayaona bado nilikuwa nayaona tu kawaida, hata sasa hivi sivai miwani. Lakini nilivyovaa tu hiyo miwani nikaona, hey, mbona maneno yako makubwa zaidi? Mbona nayaona vizuri? Mbona naona natambua kabisa bila hata kufanya hivi, naona kabisa. Sasa kitu ambacho nataka niwaambie ni kwamba sisi wenyewe kama Wakristo mara nyingi kuna sehemu ambayo tumemuona Mungu kifulani, lakini Mungu anataka akubadilishe maono ya yeye leo hii ili umuone kwa utofauti. Na ukimuona kwa utofauti utabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Ukimuona kwa utofauti utabadilika, utasema kumbe Mungu ndio huyu. Ulimuona before, lakini kwa leo chukua hatua kumuona zaidi yeye, ukuu wake, upendo wake alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Often tunaangalia, au mara nyingi sana tunaangalia maono yetu yanabadilika wakati tunapitia kitu. Bwana Yesu asifiwe. The test sio mtihani, sio wakati tuko hivi au tunaendelea tu na maisha kawaida. Mtihani unakuja kwenye sehemu ambayo vita tunapitia, Au kwenye sehemu ambayo mawazo yanakuja, au kwenye sehemu ambayo tunapita kwenye sehemu ambayo yani ni ngumu. Hapo ndo tuna sehemu ambayo tunachagua tunaenda na Mungu au tunaenda na ideas ambazo sisi tunazo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikuulize tu, wewe kwenye maisha yako umewahi kufika kwenye maisha ambayo sehemu ambayo umekaa alafu uko stuck, kwa Kiingereza angesema. Yani uko stuck, haujui kwenda hapa au hapa au hapa. Hapo ndio unabidi uangalie maono ya Mungu katika maisha yako ni maono gani? Wewe unavyomuona Mungu unamuonaje? Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia kwenye story ambayo naipenda sana iko kwenye Marko 4:35 mpaka 41. Kama mtu akipata naomba aseme amen. Na ukisema amen naomba uisome. Marko 4, Marko sura ya 4 mstari wa 35 mpaka 41.
4 mstari wa 30 unasema, siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo.
Karibu.
Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba juu ya upepo, dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye sehemu ambayo kuna storms kwenye maisha yetu, kwenye sehemu ambayo kuna, kwa Kiswahili imesemaje, kuna dhoruba.
Dhoruba.
Hilo neno gumu, lakini tutaendelea. Haleluya. Dhoruba. Amen. Kwenye sehemu ambayo tuna dhoruba kwenye maisha yetu, ndio hapo tunamhitaji Yesu. Na hapo ndio tunamhitaji kumwona Yesu kwa utofauti. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu niwaonyeshe kwa sababu sometimes unajua sio faith comes by hearing, imani inakuja kwa kusikia, okay, na kusikia neno la Mungu. Na pia Mungu ametupa macho kuangalia. Kwa hiyo nitaka niwaonyeshe ili muone sehemu hii, alafu tutaendelea kuiongelea. Amen.
One day Jesus got into a boat with his disciples and said to them, "Let us go across to the other side of the lake." And as they were sailing, he fell asleep.
Keep the tiller hard over! Keep those ropes taut! Too strong! I can't hold it! Keep pulling! Harder! Harder! Keep those ropes taut! Master! Master! Peter! The sails! We're about to die! The waves are swamping us, we'll all drown! Help us, Master!
Where is your faith?
Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Yes, ukiangalia hiyo unaangalia kabisa kwamba unajua ukisoma neno sometimes ukisoma na ukiangalia sometimes tunaangalia tu kikawaida. Haujui yani ukiangalia kwanza nilivyokuwa naangalia hiyo video nilikuwa na imagine boat kubwa fulani hivi. Umeona? Mimi nikiwa nasoma hii boat itakuwa kubwa fulani hivi, lakini kuangalia ni boat ya zamani hiyo ilikuwa sio kama hizi boats ambazo tunaziona. Umeona? Sana sana yani mimi nilikuwa naona kama sijui kubwa fulani, alafu Yesu yani amekaa sehemu comfortable somewhere chini hivi. Wakati unaangalia hapa unamuona Yesu kabisa, boat ingefanya tu hivi Yesu angeenda kwenye maji. Umeona hicho kitu? Lakini yeye kwenye hiyo storm amelala, amechukua rest tuseme. Bwana Yesu asifiwe. Pia ukiangalia neno la Mungu hapo mwanzoni ikasema kwamba aliwaambia wanafunzi, akawaambia jamani, let us go, tuende on the other side. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho Mungu amesema katika maisha yako, kitu chochote ambacho amesema katika maisha yako, sio kwamba hautapata storms hapo katikati. Hapo katikati utazipata hizo storms. Hapo katikati utapata vitu ambavyo viko, lakini jua kwamba Yesu yeye yuko umo umo ndani na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na sio tu yuko hapo hapo ndani na wewe, yeye amechukua rest. Kitu ambacho yeye kupumzika au kulala, sio kwamba alikuwa hajali. Sio kwamba hajali, ni kwamba alikuwa anakuonyesha kwenye sehemu ambazo kuna pilika pilika kama hizo, kwenye sehemu ambayo kuna storms katika maisha yako, wewe amua kuchagua au kuchukua hatua ya yeye aliyokuwa anafanya, which means pumzika. Umwachie yeye ndio afanye vita katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndio afanye vita katika maisha yako. Yeye anataka ukae kwenye sehemu ya kurest na kumwachia yeye akupigilie katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho kilionyesha hapa, kitu ambacho Yesu ilibidi yeye aamke na atende, aende, asimamishe hizo storms, ni kwamba mi naona kabisa kwamba kitu ambacho kilimuumiza Yesu ni ile swali ambao wanafunzi walisema. Swali ambao wanafunzi walisema ni kwamba walisema, je, haujali kwamba tunakufa? Bwana Yesu asifiwe. Swali ambalo aliuliza ni kwamba, je, haujali kwamba tunaangamia? Kuna sehemu zingine tunapita katika maisha yetu. Kitu ambacho shetani anataka ufikirie ni kwamba Yesu au Mungu hakujali. Kwa sababu akijua kwamba umeamini hicho kitu kwamba hakujali, basi hatua yako ambayo utafanya ni sio hatua ya Mungu. Kwa sababu umeshamuona Mungu hakujali. Kitu ambacho kilimuumiza Yesu mpaka kuamka pale. Ndio maana akamwambia, je, nyie hamna amani? Amani ya nini? Amani ya vitu viwili. Amani ya kwanza kujua kwamba Mungu yeye ni Mungu ambaye ameumba hata hizo mvua, hata hizo storms, hizo zote. Yeye ndio ameumba hivyo vitu vyote. Kwa hiyo sio kwamba yaweza, Mungu yeye anaweza. Kwa sababu yeye ni Mungu. Anaweza mambo yote, anaweza kucalm any storms in your life. Anaweza kufanya hicho kitu. Kwa hiyo cha kwanza ni kwamba Mungu ni Mungu ambaye anaweza. Cha pili ni kwamba ni Mungu ambaye anajali. Bwana Yesu asifiwe. Anajali kwa upendo kabisa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukipita kwenye sehemu ambazo tunapita katika maisha yetu, ni kujua kwamba Mungu wetu yeye anatupenda na yeye anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema kabisa kwamba beliefs au kuamini ni kitu ambacho unaweka kwenye mawazo yako, unaendelea, yani it's repeated thoughts. Umeona? Ni kitu ambacho unaendelea kuweka. Unaona? Kwenye storm za maisha yako ambazo unapitia, mtu yoyote ambaye anapitia, ni kwamba Ukiona uwepo wa Mungu katika maisha yako, hiyo belief itaanza kubuild kwamba utaendelea kujua kwamba Mungu ambaye aliniwezesha hapa na yeye ataniwezesha hapa. Na ukichukua hatua nyingine utasema aliniwezesha hapa na ataniwezesha hapa. Umeona? Kwa hiyo ni hatua ya Mungu kujionyesha na upendo wako katika maisha yako. Kila kitu ambacho unachokipitia, kila kitu ambacho unachokipitia unamwachia Mungu. Ukimwachia Mungu una build a belief ya kujua kumwamini Mungu kwenye kitu kingine ambacho kitakuja. Storms hazitaisha. Bwana Yesu asifiwe. Storms zitakuwepo, lakini ni kujua kwamba Mungu yuko na wewe kila siku na kila saa. Amen. Upendo wa Mungu. Kuwa mabadiliko ni kwamba kujua Mungu ni nani na kumjua Mungu yeye kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Najua sisi as Hope City huwa tuna ibada inaitwa Connect Group ambayo iko Ijumaa. Kila Ijumaa au kila Jumatano huwa tunakutana na tunasoma neno la Mungu. Tumekuwa tunasoma Yohana wa kwanza sura 3 ndio ilikuwa ya mwisho ambayo tulikuwa tunaisomea. Na kwenye hii Connect Group ambayo tulikuwa nayo Jumatano iliyopita ilikuwa powerful. Ilikuwa powerful. Jamani, kama mnaweza, neno la Mungu, yani inasema, neno la Mungu inasema yani taste and see that the Lord is good. Onja na uone kwamba Mungu ni mwema. Praise the name of the Lord. Sasa Connect Group hii tukapata opportunity ya kuongelea kuhusu Yohana wa kwanza mstari wa 3. Na nikakumbuka Mungu akanionyesha example moja, yani kumwangalia Mungu kwa utofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ni sasa hivi tunajua kabisa kwamba of course ukiangalia as an example kingdom au hamna, back in the days walikuwa yani kuna mfalme, kuna nini. Sasa hivi tu ni England ambayo tunaona kwamba ufalme bado una exist, umeona. Lakini tuchukue example ya hii hapa kwa sasa hivi. Imagine, kwa sababu tunamjua of course Queen Elizabeth ameondoka. Okay, King Charles sasa hivi, okay? Imagine King Charles ana of course ukiangalia hata the funeral, mimi nilikuwa naangalia yani majengo yalivyo. Unakuta yani palace yenyewe yani ilivyokaa imekaa vizuri sana. Yani unakaa pale unasema jamani watu wanaishi humu kabisa. Yani hii ni palace kubwa kabisa, yani mtu ndo anaishi humu. Inakuwaje? Unaona? Sasa imagine for a second kwamba you have an opportunity, okay? Unapata opportunity, unapata a chance. Kuna King Charles anawatuma watu wawili. Okay, back in the days wangesema wangemtuma knights au mtu messenger. Okay, kuna messenger wawili ambao wanakuja. Messenger wa kwanza anakuja anasema, okay, na imagine wewe kama ulivyo au mimi. Let's say hata sehemu ambayo tu, yani yeah, anakuja anakuambia, anasema bwana wewe inabidi ufanye 1 2 3 4 5 ili uwe invited kuja kwenye palace ya King Charles. Amen. Nikuulize wewe, yani anakuambia kabisa okay, sijui, yani inabidi usijui ufanye hivi. Of course, ukachukua visa, sijui ukafanya nini, mambo mengi ambayo yako hapo, si ndio? Fanye 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, alafu uje uingie kwenye palace. Wangapi watafanya ili waingie kwenye palace? Hey, yeah, of course, of course, of course. Aya, sasa kuna knight, kuna mtu mwingine, messenger mwingine anakuja. Anakuambia, yani anakuja mwenyewe, kwanza anavyokuja. Anakuja, okay, back in the days kwa farasi. Anakuja na farasi mwenyewe na carriage, anakuja kabisa, okay? Ana park hapa, okay? Anakuja anakuambia kabisa, haya, anasema Gideon, karibu, njoo, ingia. Okay? Unaingia humo, unasema sasa nataka nikwambie kwamba umekuwa invited kuwa kwenye palace. Akienda ataenda kama yeye alivyokuwa received. Akienda kwa sababu ana access, na yeye atakuja na carriage. Akija na carriage hapa atasema Justina njoo.
Justina, hapana, hapana, mimi sijui kama nitaweza jamani, no, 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 no. Ha, Justina, njoo kama ulivyo. Inabidi nitengeneze nywele, inabidi nifanye nini? Hapana Justina, kuna saloon, twende. Kama ulivyo, twende. Justina anaingia. Gideon anasema haya sasa, Justina, huyu ndio King Charles. Haya sasa, Justina, hapa sasa kwa sababu wewe sasa ni mtoto wa king, yani ni kingdom sasa hivi inabidi utembee tofauti. Sasa Gideon anaanza kumwambia Justina kitu gani inabidi kufanya. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya yeye alivyopokewa. Sasa ufalme wa Mungu na upendo wa Mungu ni kama hivyo hivyo. Mungu anataka kuonyesha upendo wako kwa maisha yako ili na wewe ubadilishe watu wengine. Lakini kama, hallelujah, come on. Lakini kama wewe unaenda unasema inabidi ufanye hivi, inabidi ufanye hivi, inabidi, hapana. Hii example ndio example ya upendo wa Mungu. Ni kwamba sasa wewe kama wewe umeupata upendo wa Mungu kivipi? Kwa sababu kama umereceive upendo wa Mungu kwamba hey, inabidi ufanye 1 2 3 4 5, ndio ingie. Na wewe pia utaenda hivyo hivyo, we inabidi 1 2 3. Lakini kama ukijua upendo wa Mungu ulivyo na yeye anavyokutaka kama mtoto wake, anasema kabisa kwenye Waefeso 1:11, anasema kwamba we have the inheritance. Hallelujah. Anasema kwake yeye we have obtained an inheritance. We have been predestined according to the purpose of him who works all things according to the counsel of his will. Praise the name of the Lord. Yani Mungu amekupa inheritance, ni wewe mwenyewe kuichukua hiyo inheritance. Mungu amekuweka kwenye palace yake. Mungu amekuita wewe prince and princesses, ili sasa wewe unaenda unatembea tofauti. Unamuona kwa kitofauti. Na ukifanya hivyo, kweli nakwambia utabadilisha watu ambao wako around you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnavyosimama, nataka kuambia kwamba to be the change ni kumjua Mungu. To be the change ni kumjua Mungu na kujua kwamba perspective ya Mungu, yani macho yako ya kumuona Mungu unamuonaje? Bwana Yesu asifiwe. Macho yako ya kumuona Mungu unamuonaje? Unamuona kama yeye anavyokupenda? Unamuona yeye kama anavyokujali? Unamuona yeye kama anakupigia vita kwenye kila sehemu na kila jambo ambalo unapitia? Unamuona yeye kama Mungu? Bwana Yesu asifiwe. God is faithful. In order for us to be the change, inabidi tumjue Mungu. In order for us to be the change, inabidi tumjue Mungu. Mungu anasema kabisa kwamba vitu ambavyo sisi tunavifikiria kwenye Isaiah 55:8 through 9, mnaposimama, Mungu anasema kwamba yani mawazo yangu si mawazo yako, njia zangu si njia zako, anasema Mungu. Kwa sababu mbingu ziko, yani it's higher than the earth. Ukitoka nje hapa, nikwambie uangalie juu, unaona mbingu? Kuna mtu anaona mbingu? Hapana. Which means hata kwa maono yetu, hata kwa height yetu ambayo tunaweza kuiona ni kubwa zaidi maono ya Mungu au mawazo ya Mungu. Kwa hiyo unapoangalia unajua kabisa kwamba mawazo ya kwako kwa ajili ya maisha yako ni makubwa kuliko hata wewe unavyofikiria. Wewe unavyomfikiria Mungu anakufikiria wewe ni makubwa zaidi kuliko unavyofikiria. Sijui kama unanielewa hapo. Kuna saa zingine sisi wenyewe tunaona kabisa kwamba kama mtoto wa Mungu, yani mawazo yangu yani ni hapa, Mungu ananifikiria hapa. Hapana. Mungu anakufikiria juu zaidi kuliko wewe unavyofikiria. Amen. Na upendo wako uko juu zaidi kuliko hata wewe unavyofikiria. Na kujali kwake ni juu zaidi kuliko hata wewe unavyofikiria.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo ukifunga macho, ombi langu ni kwamba umuone Mungu kwa utofauti. Ombi langu ni kwamba kama unataka wewe kubadilika, if you want to be the change, inabidi umuone Mungu kwa utofauti. Usimuone Mungu kama vile vile unavyomuona. Sio, usimuone Mungu kama ulivyomuona jana. Umuone kwa utofauti. Umuone leo tofauti. Uone upendo wako ulivyo tofauti, upendo wake ulivyo tofauti. Na kama uko hapa unasema Bwana, sijawahi kumuona Mungu, au sijawahi kumpa Yesu maisha yangu, au sijawahi kutamka kwamba Yesu awe Mungu wa maisha yangu. Cha kwanza inabidi ufanye hicho kitu. Hauwezi kuona upendo wako kama haujamjua mtoto wake Yesu. Na kama unaangalia online, always kwenye ibada zote huwa tunatoa opportunity ya kila mtu ambaye yuko online au yuko hapa ili apate kujua upendo wa Mungu yeye mwenyewe. Na hiyo tu kujua ni kumchukua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama uko hapa unasema jamani, mimi mbona nataka kuingia kwenye hiyo carriage, nataka kuingia kwenye hiyo kingdom ya Mungu, nafanyaje? Mungu anasema njoo kama ulivyo, njoo. Hauhitaji mambo mengi, njoo. As you are, come. Na yeye ukishakuja atakuonyesha kila jambo ambalo unataka kujua. Kwa hiyo kama uko hapa unasema leo hii nataka kumpa Yesu maisha yangu, unyoshe mkono. Kunyosha mkono tu ni kusema kwamba Mungu nakutambua wewe na nataka tu niombe na kujua kwamba wewe ni Yesu wa Mwokozi wangu. Na ukifanya hivyo pia wote tutaomba pamoja. Kinyosha mkono wako, tutaomba pamoja. Sema, Baba, tunakuja mbele zako.
Tunakuja mbele zako.
Ninajua kwamba nakuhitaji.
Najua kwamba nakuhitaji.
Najua kwamba nimetenda dhambi.
Najua kwamba nimetenda dhambi.
Na najua wewe ndio unaweza.
Najua wewe ndio unaweza.
Ulifia msalabani, ukafufuka siku ya tatu, ili nipate maisha, maisha milele.
Ulifia msalabani, ukafufuka siku ya tatu, ili nipate maisha, maisha ya milele.
Na kuhitaji Yesu, na kukubali Yesu.
Nakuhitaji Yesu. Na kukubali Yesu.
Ni katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Wanasema kama umeomba ni kikubwa sana, na malaika wanashangilia kwa sababu umesema unataka kumfuata Yesu. Amen. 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 Hallelujah. Thank you, Jesus.